Patanisho. Kwa hivyo naomba huyu ndugu ashike simu atueleze nini ilitokea na tuambie vile.
Hello.
Halo, habari gani ndugu yangu?
Salama kabisa Gidi.
Na mbona unaongea na sauti ya chini ndugu yangu hivyo jamani? So ongeza sauti ya kidogo, pandisha sauti kidogo.
Nakusikia lakini niko na homa kidogo.
Uko na homa?
Homa tu mafua mafua lakini.
Aya, kwanza kabisa waitwa nani? Jina lako la kwanza?
Mimi naitwa John.
John.
Yeah.
Mke wako anaitwa nani? Jina la kwanza?
Anaitwa Christine.
Nani?
Anaitwa Christine.
Christine.
Yeah.
Okay. Ndugu yangu, hata kama una homa, jaribu weke ile mouthpiece ya simu karibu na mdomo ili nikupate vizuri. Kwa sababu ikiwa tutakupata vizuri itabidi tupatanishe mwingine jamani, kwa sababu unajua lazima watu wakusikize.
Sawa nimeweka. Lakini nakusikia sasa hivi.
Wewe na unanisikia, lakini wa Kenya wa lazima kusikize au kusikii vizuri.
Ya, unanisikia sasa?
Jaribu tu ongee kwa sauti eh.
Ya.
Okay, nini ilitokea?
Mimi niko yangu tumekaa na yeye. Halo.
Nimekuuliza nini ilitokea jamani? Nini ilitokea?
Ugomvi tu wa nyumba.
Ugomvi wa nyumba.
Ugomvi tu.
Okay, mlikosana lini?
Tumekosana kama kitu kama tumekuwa tumezozana kama mwezi moja.
Okay, mara ya mwisho ile mlikosana ilikuwa lini?
Ilikuwa ni Friday
Oh, this Friday eh?
ya last week, na yeye na akaondoka Sunday asubuhi.
Oh, akaondoka Sunday asubuhi.
Kama nimeenda kazi napata kama ameondoka na mtoto.
Oh, ulirudi ukapata ameondoka. Okay, unafanya kazi Jumapili eh?
Mimi nafanya kazi mpaka nyumba nzima.
Bwana John.
Sauti, sauti Bwana John tafadhali.
Bwana John.
Nafanya mpaka Jumapili.
Oh, okay. Unajua hii simu yako ikiwa tutakupata vizuri itakuwa ni shida, kwa sababu unajua lazima tupatane tuongee vizuri, kwa sababu hata wakati tutakuweka kwa line na Christine lazima msikike.
Sawa sawa nakusikia.
Okay, kwa hivyo sasa hivi mkako yuko wapi?
Hata sijui, nampigia simu lakini hashiki. Nimepiga mpaka nyumbani kwao, nimeongea na madugu zake, amempigiwa hataki kusema mahali yako, lakini simu yangu hashiki
Ashiki simu yako kabisa?
kabisa kabisa, mpaka nimemu-SMS mpaka jana, mpaka hata leo asubuhi.
Ashiki bado. Arudishi SMS. Na ni nini ulimfanyia?
Unajua tumekuwa na ugomvi kidogo,
Ugomvi juu ya nini?
anataka mtoto, na sasa mimi kwa ile hali niko
Anataka mtoto.
ya
Ehe, na wewe uko hali gani?
yangu kwa sasa hivi vile ninang'ang'ana, kuna shamba nimelipa deposit mahali nang'ang'ana kulipa, lakini yeye hataki. Mimi nimwambia tununua, kakataa, nikaona yeye anang'ang'ana mimi, nikamwambia mimi mahali niko nataka kununua shamba mahali fulani na nimeegesha deposit.
Okay, ndugu yangu Bwana John, eh? Kwa nini hautaki kupata mtoto tafadhali? Wachana mambo mengine. Kwa nini hutaki mtoto?
Sababu tuna mtoto mwingine tayari bado.
Oh, mko na mtoto mwingine tayari.
Tuko na mtoto mwingine.
Okay. Kwa hivyo wewe unataka tu mtoto mmoja.
Najua nilimuoa nikiwa na mtoto mwingine, niko na mtoto wako secondary form.
Okay, kwa hivyo huyu mwanadada anataka mtoto na wewe hautaki mtoto.
Tunakosania hivi.
Okay, wewe mnakosania hapo eh? Okay, na wewe umesema hutaki mtoto kwa sababu tayari uko na mtoto mwingine.
Tumepata mtoto na yeye sasa tuko na watoto wawili.
Mko na watoto wawili. Kwa hivyo wewe unaona kwamba mko na watoto wawili hao wametosha.
Nikimwambia hivyo
Lakini yeye anataka muongeze mwingine.
anasema mpaka yeye akuwe na
Na hapo ndio ngoja tu jibu maswali yangu, usiongeze maneno mengine kwa sababu tutapoteza mwelekeo. Usiongeze maneno mengine, jibu tu maswali yangu. Kwa hivyo wewe unasema umetosheka na watoto wawili, yeye naye anataka muongeze mwingine watatu. Okay. Haya, na ndio maana alikasirika na akaondoka kenda zake. Okay. Kwa hivyo shikilia hapo, tunampigia simu baada ya dakika kama 2 hivi eh? Haya, usikate simu eh? Okay. Unajua hata Maraga lazima apange patanisho ama kesi ielekee mwelekeo fulani. Yes. Kwa sababu nimeona ameanza kuongea mambo ya mashamba na shangaa. Sasa mambo ya mashamba imeingianaje na vile tunaendelea na mwelekeo hapa eh? Kwa sababu shida kuu kulingana na vile nimepima pima vile Maraga pia huwa anapima ni kwamba mke wake anataka mtoto mwingine na yeye anasema kuna watoto wawili au wametosha kulingana na labda gharama, mipangilio na bajeti ya Familia na mambo kama hayo. Kwa hivyo nashangaa kwa nini huyu mwanadada anataka mtoto wa pili. Kwa hivyo tunampigia simu. Hello. Christine, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Yaani Christine unacheka, umeingia Radio Jambo.
Lazima nicheke.
Kwa nini?
Najua tu.
Unajua tu.
Patanisho.
Unajua ni patanisho eh? Sasa Christine, mzee wako anasema eti wewe unataka mtoto wa tatu.
Ati watatu.
Ati unataka mtoto mwingine ndio maana mlikosana.
Alikwambia hivyo? Amekwambia hivyo?
Hivyo hivyo nimetuambia.
Alafu
Kwani story ni gani?
sasa kama ni hivyo tu amekwambia tu.
Oh, kwa hivyo wewe umekuwa ukitaka mtoto wa tatu.
Sasa mimi nataka mtoto, tuko na mtoto, niko na mtoto. Sasa akinioa nilimpata na mtoto mwingine. Sasa unajua sasa mimi huyo tena ni wangu.
Kweli kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nataka tu niongezee mwingine na yeye hataki.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuja na mtoto ama?
Hapana.
Oh, mulipata mtoto mmoja na yeye.
Alafu nikampata na mtoto mwingine.
Oh, Oh, kwa hivyo mko na watoto wawili.
Unaona?
Kwa hivyo wewe ulikuwa unapendelea muwe na mwingine tena, wawe watatu.
Sasa mimi nikimwambia hivyo yeye anakataa. Sasa kama mimi sasa niko na 26 years. Sasa anasema ati mpaka nizeeke siwezi zaa mtoto mwingine. Sasa hiyo ni nini?
Anataka ati mpaka uzeeke.
Ati hataki mwingine. Ati nikae na huyo mmoja.
Na kwa nini hataki mwingine?
Mimi sijui sasa hapo wewe ndio utamuuliza. Sasa hiyo ndio inafanya tu nitoroke. Hakuna kitu kingine.
Na ndio Hakuna kitu kingine. Pale nyumbani mnaishi vizuri, mlikuwa mnapendana, lakini hili swala la mtoto ndio inaleta shida.
Sasa hiyo sasa nikimuelezea hiyo anakasirika tena, ananichukia. Anaanza kuongea tu mambo yenye hata ieleweki.
Okay, wacha nimuulize kwa sababu yuko hapo kwa line. Bwana John.
Hello.
Umesikia mke wako akizungumza?
Nimemsikia ndio huyo. Nimemsikia.
Haya, hebu ongea kwa sauti ndugu yangu bwana.
Ndio huyo ameongea, hata nasikia tu vile anacheka nasikia.
Haya, basi ongea naye basi, ongea naye.
Hello, Christine.
Nakusikia.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko mzima? Haki wewe unaweza nifanyia hivyo haki, ukikumbuka mahali tumetoana na wewe zaidi ya miaka 10, alafu wewe unaweza nifanyia hivyo?
Sasa unataka nifanye nini? Kama wewe nikikwambia nataka mtoto wewe hutaki, unataka nifanye nini?
Sasa kusema ukweli ndiyo nini nakuelezea mikakati yenye iko, nikakwambia kuna tatu nini hiyo shamba, mimi nimekwambia hiyo mambo yote tumezungumza juzi, tulizungumza mpaka na ndugu yako pia yeye nikamuelezea, nikamwambia mimi kwanza tungoje kwanza tununue shamba, sababu shamba nyumbani ni ndogo. Kwanza nimalize mambo ya shamba, tukikuwa na shamba tena tujenge. Sasa nakuwa ili iko settled. Sasa nikikwambia hivyo tena na wewe unaona ni kama mimi nakatalia maneno nakataa. Mimi nakwambia angalia sasa hivi watoto wako shuleni. Angalia junior sasa hivi anahitaji pesa, amebaki mwaka mmoja atoke shule, nitakuwa atoke form 4. Akitoka form 4 nitakuwa mzigo imepungua kidogo. Kabisa yako primary naye kitambo afike hapo sitakuwa tumepanga panga, tumekuwa na shamba, tumejenga, tumeweka vitu, tumefanya kila kitu. Sasa pale ukianza mikakati ya kupata mtoto tutakuwa na ile pressure ya kimaisha.
Sasa hiyo miaka yote sasa nimezeeka.
Zeeka ukienda wapi? Unazeeka ukienda wapi?
Sasa kwani mtoto anakula pesa ngapi? Ni ngapi zenye zinakulangwa kwa hiyo nyumba?
Hata kama ni mingi, hata kama ni ngapi, lakini sasa hebu angalia, unaona situation ya maisha vile iko, unaona nafanya kazi mara ngapi usiku na mchana.
Mimi hiyo ndio nataka. Hata ukisema ni sawa, hata leo naweza rudi. Lakini kama unakataa sirudi.
Kazi usiku na mchana niking'ang'ana.
Okay. Haya, okay. Nafikiri kwamba nishaelewa kile ambacho kinaendelea. Okay, kwa hivyo Bwana John, wewe wasiwasi wako ni kwamba bado hujajipanga kimaisha vizuri, ndio maana umeanza kununua shamba ili muwe na shamba kubwa ya kiasi eh?
Yeah. Shamba kwetu ni ndogo, hata yeye anajua, bado nimejenga kwetu, lakini shamba ni ndogo sana.
Okay, kwa hivyo shida yako ni kwamba unataka kujipanga na shamba kwanza.
Na shamba ndio upate sasa tushatoka kwetu.
Ndio upate mtoto wa tatu. Okay, haya, ngoja ngoja, shikilia hapo kidogo nirudi kwa Christine. Christine, eh? Christine, wewe shida yako ni kwamba umri wako unasonga sana.
Sasa yeye anasema umri wangu ni kidogo, lakini yeye huwa anakataanga, anasemanga hataki na hataki.
Huwa anasema hataki hataki ama ni kwa sababu bado anajipanga na hii mambo ya shamba.
Hata pamoja na kujipanga, yeye anataka, anasemanga yeye hataki mtoto.
Lakini wewe unaogopa ukichelewa chelewa umri wako utasonga, yani unasonga sana. Una miaka 26. Kwa hivyo unahofia kwamba labda
Ndio, kwani anataka nizae nikiwa 30, mimi sitaki.
unataka kuzaa before 30, mtoto wa pili kabla ufike 30.
Si ndio, sitaki ati nifikishe 30 kama sijazaa.
Swali lingine ambalo pia ningependa kuuliza Bi Christine, eh? Shida ni kupata mtoto ama shida ni kushiriki mapenzi?
Ni hiyo tu umeongea. Hiyo tu umeongea na kuhama kwa kitanda. Nimuulize anahama kwa kitanda akienda wapi?
Oh, kwa hivyo huwa amshiriki hata mapenzi pia.
Inafikanga tu mahali anaanza kuhama tu kwa kitanda. Ukimuuliza ati anasema ati hataki mtoto mwingine. Sasa hiyo ni nini?
Ah, kumbe hii ndio shida. Shida ni tialala, si ndio?
Si ndio? Hebu tuongee kweli.
Hey, okay.
Kwa nini anahama kwa kitanda? Anataka niende wapi?
Bwana John,
Bwana
unajua Christine, wacha kucheka hivyo. Bwana John, eh?
nakusikia.
Hata kama unajipanga kupata shamba ama kununua shamba ili mpate mtoto wa tatu, mambo ya kutosheleza mke wako kimapenzi, hiyo lazima iendelee, kazi lazima iendelee kwa upande mwingine.
Unajua hiyo iko sawa, ile kitu anafanya time, akifanya time ni mahali anajua anaweza pata mimba na mimi nakataa. Mambo siku zingine sawa, lakini mimi namfanyia time ni wakati anataka sasa, na anajua siku zake ziko karibu na mimi naruka. Sasa tunakuwa tunakosana.
Lakini mnaweza enda kwa daktari muweze kushauriwa vile mnaweza fanya family planning. Kuna njia nyingi za kufanya family planning, hata kutumia mpira.
Sana.
Eh?
Amewahi fanya ikamuaffect sana, ndio maana mimi sitaka.
No, kuna njia tofauti tofauti hii, hata kutumia mpira bado ni njia ya family planning.
Sasa unajua shida ni vile yeye hataki kunielewa na hataki kuelewa situation ya maisha vile iko, mpaka tukue settled kimaisha, tukue tumekaa mzuri. Yeye anaona watoto, lakini hebu niambie, ukuwe na watoto, watoto wanahangaika, wanakula shida hiyo
Hapo tunaelewa Bwana John, tunaelewa kwa sababu unajua wewe ndio kichwa cha hichi nyumba, eh? Ama hii nyumba. Kwa hivyo hapo tunaelewa lazima ujipange vizuri kwanza. Lakini unasikia mke wako analalamika hata mambo ya mapenzi jamani, au mtoshelezi pale nyumbani. Unajua kwa ndoa hiyo mapenzi kama hakuna, mara nyingi inaleta shida kwa ndoa.
iko, lakini unajua na mimi hufanya kazi sana masaa mingi sana, huwa anafanya kazi masaa mingi, hata yeye anaelewa.
Bwana John, hii mambo ya mapenzi hakuna excuse bwana. Unatafuta hata kama ni siku moja kwa wiki, hata ingawa hiyo ni kidogo. Lakini unajaribu tu ndugu yangu bwana. Unaweka timetable ndugu yangu bwana. Kwani wewe unachoka siku 7 kwa wiki?
Si anajua wakati nimerelax vile mambo inakuanga, hata yeye si anajua. Anajua tu.
Mimi naona hivi. Nyinyi wawili bado mna bright future kwa ndoa yenu. Wewe una miaka mingapi Bwana John?
Mimi sasa niko na 40.
Umefika 40?
Yeah.
Okay. Na mke wako ako 26?
Hapana, amedanganya kwa 29.
29. Hata 29 bado damu ni moto ndugu yangu.
Lakini sinajaribu kumuelewesha yeye na yeye aelewe.
Hapana, hii si mambo ya kuongea, hiyo ni haki yake jamani. Hiyo ni haki yake ya ndoa. Ama unataka tafute nje?
Hapana.
Mimi naona mfanye hivi, eh? Mkae chini. Mzungumze. Kama inawezekana muende kwa mtaalam, especially daktari. Hawa daktari wa nini? Wa familia. Waeleze vile mnaweza fanya, kwa sababu wewe upande wako unasema hutaki mtoto, lakini Christine anasema hata kama hautaki mtoto sasa hivi, mapenzi lazima iendelee.
Unajua yeye anaona.
Unaona hata hii mambo ya nini? Hii mambo ya Supreme Court ilisimamisha ushindi wa Uhuru Kenyatta, lakini serikali lazima iendelee.
Au kusimamisha serikali. Walisema wewe ndio tumekusimamisha, wewe sio rais elect, but serikali inaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo wakati unafanya family planning, hayo mambo mengine ya mapenzi lazima iendelee.
Sawa, hiyo yote hata yeye anajua.
Kwa hivyo wacha nirudi kwa Christine. Christine, mimi naona ufanye hivi, Rudi kwa bwanako, mkae chini, muongee, mshauriane. Hata kama itabidi mtengeneze timetable, mtengeneze. Hiyo ni sawa.
Sasa mimi sijakataa, lakini yeye anaamanga sana miezi 2, miezi 3 na tuko kwa hiyo nyumba.
Amesema atawacha hayo yote. Ama vipi bwana John?
Ya, hiyo nimekubali.
Yeye
Umekubali umeacha yote?
Ya, hiyo nimekubali.
asemee hapo kwa Radio Jambo kama atawacha.
Haya, bwana John, mke wako anasema useme wazi kama utaacha.
Hata si nimemwambia nimeacha, si nimemsms SMS zaidi ya 50 kuanzia juzi.
Okay. Kwa hivyo Christine, unajua unasikizwa na Wakenya karibu milioni 10 sasa hivi, eh?
Mimi nataka akubali.
Ameshakubali kwamba ataacha na atakuwa atabadilika.
Na hiyo mambo ya mtoto.
Mambo ya mtoto si amesema mtazungumza, mjipange vizuri.
Yeye akubali aseme na nikirudi nizae, aseme hivyo, hivyo ndio nataka.
Ai, yani Christine unataka urudi kwa bwana John na mara moja uzae?
Kataanga mimi namjua tu. Hivyo tu ndio nataka.
Hey. Christine, ni nini inakusukuma mbio hivi upate mtoto jamani?
Juu yeye anakataanga, ni kitu hata tushakalia chini na wazee na akakataa. Mara ya kwanza.
Yaani wewe unataka na unataka na unataka mtoto.
Mimi nilimwambia kama hataki mtoto hatuwezi sikizana.
Unajua time yangu pia imeenda sana, nataka kumalizia malizia. Kwa hivyo sijui Bwana John, hii mambo ya mtoto huoni vile unaweza weka compromise kidogo, labda upate tu mtoto lakini at the same time ujipange pange vizuri, kwa sababu Bi Christine kama anataka mtoto sana.
Ya. Hiyo yote tunajua na hata tumeongea sana mpaka na kwa watu wao mpaka familia tumeongea, na mimi nawajaribu kuwashawishi na waambia sasa hivi kwa siku, hebu mimi kwa siku hata yeye anajua kwa siku wanatumia zaidi ya shilingi 600 kwa siku, unaona? Na mimi najaribu kung'ang'ana na bado niko na loan, si nimekwambia kuna shamba mahali fulani,
Okay, Bi Christine, mbona hutaki kuelewa mzee wako kwamba sasa hivi hawezi shughulikia watoto watatu jamani?
na tukimaliza hiyo mtoto tutapata na tulee watoto
Mkimaliza hayo mambo yote ambayo anajipanga panga pale, mtapata mtoto na atashughulikia.
kama ni maisha mbaya ama kama ni maisha
Mimi sijakataa, ile kitu nataka aseme ni akubali mambo ya mtoto hata kama itasaliwa lini.
Okay, haya.
Hapo sasa ndio nataka.
Bwana John, utakubali kupata mtoto watatu hata kama ni baada ya kujipanga?
ya. Sawa, hiyo ikichukua kitu kama muda mmoja hivi nitakuwa nimemaliza kulipa loan.
Okay, kwa hivyo Bwana John unatupatia hakikisho kwamba Christine akirudi nyumbani mtajipanga, lakini mwishowe mtapata mtoto watatu.
Tukimaliza tu kunimaliza kulipa shamba mara hiyo hiyo tunapata mtoto. Mtoto ni mara moja.
Mara moja tumemaliza hiyo kesi. Tumemaliza kesi. Tumemaliza kesi. Tumemaliza kesi. Christine, funga virago urudi nyumbani kwa bwanako, sawa?
Haya.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Bwana John, twende kazi.
Mimi namwambia nampenda kama mume wangu. Yale yote amenifanyia nimemsamea. Na awache kuhama kwa kitanda. Hivyo ndio namwambia.
Awache kuhama kwa kitanda.
Yes.
Okay, Bwana John, hebu ambia mke wako Christine maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho, tafadhali, twende kazi.
Wewe unajua tu mimi mwenyewe nakupenda. Kulingana na ile muda yote tumekaa, ile maisha yote tumepitia, wewe unahakikisha unajua mimi kwa roho yangu anga nakupenda. Mimi nimekuomba tu na ushike simu yangu urudi, tukuje tumalize mikakati. Nishakuelezea vile mambo iko. Baada ya kumaliza tu, tukimaliza kulipa shamba tuanze nini, mtoto mara hiyo hiyo utapata mtoto. Sasa mimi nimekuambia.
Mara hiyo hiyo. Haya, hakuna Hiyo ndio alikuwa nataka na Christine ameridhika.
Hivyo sasa ndio nilikuwa nataka sasa. Ukubali mambo ya mtoto.
Okay, Christine umeridhika na Bwana John pia umeridhika. Na maliza patanisho na washukuru sana, mpigiane simu Murudi mmalize mikakati na mara moja mpate mtoto wa tatu. Hata huo mtoto wa tatu akizaliwa kijana, mnajua ataitwa nani, si ndio? Ekotite.
Oyo akobina te mwana Nzambe te. Oyo akobina te.